Ebana, hii ni moja kati ya show ambayo WCB kwa kifupi walikuwa na festival yao huko Mbeya. Kwa namna moja au nyingine, ilipofika wakati basi wa Zuchu, hichi ndicho kilichotokea. Kwa namna moja au nyingine, stage ilijaa uchafu wa kutosha. Stage ilirushwa mawe, makopo kama unavyoona katika stage, mambo yalikuwa ni mengi, yani varangati. Mpaka ni kiasi cha kwamba Zuchu alikuwepo anapata tabu kubwa sana katika muda wa kuperform. Kwa namna moja au nyingine, hii inaonyesha kwamba watu wengi wa Mbeya walipatwa na tatizo kwamba hawakuwepo na vibe kati yake Zuchu pamoja na ngoma zake alizokuwa anaziimba. Kwa namna moja au nyingine, Zuchu alikasirishwa na kitendo hicho. Baada ya hapo basi akaamua kukamata barabara na kuondoka kwenye stage. Sio mara ya kwanza kwake Zuchu kurushiwa mchanga au kurushiwa mawe katika stage, na mara nyingine kabisa alirushiwaga mpaka makopo katika stage, na hivi sasa kama unavyomwona ni moja kati ya mwanamke ambaye basi amekutana na pilikapilika nyingi sana katika swala zima la kuperform katika stage ya namna moja au nyingine, na hii imemfanya yeye mwenyewe binafsi ajisikie vibaya sana na kujifanya ashuke katika stage kwa wakati huo, kwani ilimkata mudi, na yeye kama msanii basi inamfanya atolewe kinamna moja au nyingine katika stage, na baada ya hapo basi wasanii wengine ndipo walipopanda. Wasanii wengi wa hip hop walipopanda, basi hicho ndicho kilichofuata. Lakini walinzi walijitahidi kwa namna moja au nyingine kuweza basi kuwatuliza, lakini ikawa ndivyo sivyo. Mpaka wa hivi sasa mashabiki wengi sana wanaotoka huko Mbeya wanaonekana kutopendezwa na Zuchu katika performance yake, na hii sijui kama Zuchu atalichukuliaje, lakini katika kazi ambayo ameifanya kwa shida, katika kazi ambayo ameifanya basi kwa uweledi mkubwa sana, basi wasanii wengi sana wameumizwa na hichi kitendo ambacho kimetokea huko Mbeya. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.